Na kwenye upande wa soko sasa, tungependa kufahamu pengine labda kama mtu ana uwezo wa kuwekeza huko, kwenye upande wa soko la nyama na nguruwe kwa ujumla likoje?
Tunaposema nchi inapoendelea inapiga hatua kiuchumi, ni pamoja na kuanzisha viwanda vya kusindika nyama, kununua kwa wakulima na kuwasaidia. Vile viwanda vinasaidia wakulima soko. Mathalan, mimi nimekuwa South Africa, bahati nzuri nimekaa Marekani, nimekaa Finland, nimekaa Ujerumani, South Africa nimekaa pia, na kijana nilimwacha huko. Yaani kule sausage, mkulima wa kawaida anatengeneza sausage, yani kiwanda cha nyumba na mashine sasa wanatengeneza mashine za kutengeneza zile za kuwekea sausage na mashine za kusaga na namna ya kutengeneza, elimu wanayo.
Ana kiwanda chake nyumbani
Kuna viwanda vikubwa vinatengeneza sausage za nguruwe na aina za nyama mbalimbali kwa kukata.
Na vyote hivyo vinafanywa na wafugaji wadogo.
Vinafanya wafugaji wadogo na wale wakubwa wana viwanda ambavyo vinasaidia hata wafugaji wadogo na vyakula ni rahisi. Kwa hiyo hapa kwetu kwa vile hatujapiga hatua hiyo, kwanza ukimwambia mtu sausage inatengenezaje hajui.
Hajui.
Sasa badala yake tumezalisha vijana wamejitafutia namna ya kufanya biashara, wananunua nguruwe kwa mfugaji, wanakwenda kuchinja kama vile ng'ombe unaponunua unachinja, unauzia kwenye duka. This is what they are doing. Ndiyo sawa vijana wana bucha za kitimoto wanakita, lakini kutengeneza aina fulani za nyama style mbalimbali. Oh, hata kwa wafugaji pia. Mimi nimekaa kama Ujerumani Finland, sijawahi kuona nyama inayokatwa dukani pa, unakuta zimeshatengenezwa
Kama unataka sausage unakuta ni sausage, kama unataka shimato.
Ukikuta nyama mbichi unakuta zitengenezwa kama sambusa, yani vile vya mviringo, unakatakata kama unavyokata silesi za mkate, unatengeneza kwa urahisi kabisa, first class food. Hakuna kusema usile nyama nyekundu, wa nyama nyekundu kule alishaondoa hiyo kitu, kwa sababu kuna namna ya kufanya nyama isiwe na uric acid, isilete uric acid. Huko anakuambia kutaka kuondoa uric acid choma sana, kule walishamaliza hiyo zamani.
Ishatoka huko miaka mingi.
Ishatoka hiyo nyama haina uric acid kama unajua namna kutengeneza.